Mwaka uliopita afya ya mtoto huyu ilikuwa hatarini. Tumbo lake lilikuwa linazidi kuongezeka ukubwa kadri siku zilivyokuwa zinazidi kwenda, hali iliyosababisha ashindwe kulala, kusimama na kufanya shughuli nyingine. Wazazi wake hawakuwa na pesa na walikuwa na hofu ya kumpoteza kijana wao, kwa sababu hata kupumua alikuwa akipata shida.
Sinjya nsinzira bibaho, ni ukurara nicaye mugenzura nimba aryamye nabi, ni ukurara mpindukiza. Ubu nyine ni ibibazo nahuye nabyo, birandushya, birandushya cyane.
Baada ya mateso ya muda mrefu, mambo yamebadilika. Sasa ana furaha na anaonekana mwenye afya. Wazazi wake walipata msaada wa kifedha na mtoto akapatiwa matibabu, hivyo anaweza kufanya shughuli zake mbalimbali na kucheza na watoto wenzake. Watu wengi hawawezi kuamini kwamba huyu ndio yule mtoto ambaye tumbo lake lilikuwa limevimba kiasi hiko. Tulisafiri umbali mrefu hadi kufikia kijijini kwao ambako tunakutana na wazazi wake ili waweze kutuelezea zaidi kuhusu mabadiliko ya afya ya mvulana huyu. Je, amepona kabisa? Vipi kwa sasa anaweza kwenda shule? Na leo tutajua mambo mengine mengi kuhusu mtoto huyu.
Amazina yanjye banyita Yozefa Nyirahatangimana,
Yosefa ni mama wa watoto watano na ndiye mama yake Ananias. Anaeleza kuwa tatizo lilianza pindi mtoto wake alipozaliwa.
yaravutse ahita afatwa n'uburwayi ariko tuyoberwa ubwo ari bwo.
Alizaliwa katika hali ambayo watu walishindwa kuelewa na walijawa na hofu. Baada ya kumuona kwamba yupo katika hali tofauti, jambo la kwanza lilikuwa ni kumpeleka hospitali. Ingawa tumbo la mtoto lilikuwa linazidi kuongezeka, hospitalini hawakuweza kugundua ugonjwa wowote ambao ulikuwa ukimsumbua. Walijaribu pia tiba za asili, lakini hawakufanikiwa. Kutokana na hali yao ya kipato kuwa duni na watoto wengine wa kuwalea, hawakuwa na uwezo wa kumpeleka mtoto kwenye hospitali kubwa zaidi kwa ajili ya matibabu, na hivyo wakaamua kumrudisha nyumbani. Wakati ulipita na tumbo lake liliendelea kuwa kubwa kiasi cha kumfanya ashindwe hata kulala, kula na kufanya mambo mengine. Hali yake ilikuwa mbaya kiasi kwamba wazazi wake walikuwa wakimsaidia kufanya kila kitu. Walikuwa wakimsaidia kusimama, kumkalisha na kumtembeza pia. Kwa kuwa hawakuwa na pesa za kutosha, waliingiwa na hofu ya kumpoteza kijana wao.
Mwihangana nanjye uyu mwana yavutse nk'abandi, ntiyo nza kugira ubushobozi nkamuvuza, n'ubu ameze nk'abandi bana biruka bakina, dore ko n'ubundi imyaka ine aba yiga mu mashuri y'abana bato, aba yiga.
Kwani kutokana na afya yake, watu walikuwa wameshamkatia tamaa ya kuendelea kuishi. Wakati watu wakiwa wameshamkatia tamaa mtoto huyu, jambo lisilotarajiwa likatokea. Afrimax tulipata taarifa yake na ndio maana tukaamua kuwatembelea na kuchapisha habari yao, kisha tukazindua kampeni ya kuchangisha fedha kwa ajili ya matibabu.
Mwankora ubuvugizi ubwo muheruka hano, umwana wanjye yari yaraheze mu rugo. Mukiva aha ngaha rero abavandimwe barafashije kuri telefoni ku buryo bunyuranye, umwana mbasha kugira ubushobozi bwo kumujyana kwa muganga.
Hapo awali wazazi wake hawakuweza kuamini kama tulichokifanya kingezaa matunda, lakini kama kawaida yetu Afrimax ni kuhakikisha tunarudisha furaha kwenye nyuso za watu waliokata tamaa. Mama yake anasema baada ya kukutana na Afrimax kilichofuata ilikuwa ni kama muujiza, kwani hakuwahi kuona watu wengine wakionyesha nia ya kumsaidia kijana wake. Baada ya kufanyiwa mahojiano, watu walianza kuwapigia simu, kutuma fedha na wengine kuwatembelea, hali iliyorejesha matumaini kwa kijana wao, na waliamini kwamba mtoto wao atakuwa sawa. Baada ya muda Afrimax tulirudi na habari njema zaidi. Pesa zilizochangwa zilikabidhiwa kwao ili waweze kumpeleka mtoto wao mwenye umri wa miaka 4 hospitalini kwa ajili ya matibabu.
Nyawe murakoze cyane, murakoze, mba murakoze, murakoze rwose wa Mana Nyagasani we. Ibi ni ibyanjye, ni ibyanjye, ibi ni ibyanjye abaye mu munzanire.
Kutareba yose.
Reba mana we.
Aha, aracyariyo, rebayo.
Umwana wanjye rwose azakira pe.
Wazazi hawakuamini, walidhani ni ndoto, kwani hiyo ndiyo ilikuwa pesa nyingi zaidi waliowahi kushika kwenye maisha yao. Familia ilikuwa na furaha sana na mtoto akaanza safari ya matibabu kwenda hospitali za hali ya juu. Safari ya matibabu ilichukua muda mrefu na madaktari walifanya kazi kubwa sana. Taratibu mtoto akaanza kupona. Sasa anaonekana mzima na mwenye afya njema. Alikuwa ni mtu wa kulala na kubebwa na wazazi wake, lakini sasa anaweza kuruka, kucheza na kufurahia na watoto wenzake. Watu wengi walidhani maisha yake yalikuwa yakikaribia mwisho. Wengine walikuwa wakiwatia wazazi wake hofu kwa kuwaambia kwamba mtoto wao hana muda mrefu atakufa, lakini sasa imekuwa historia.
N'abantu abaganga barashoboye, nkurikije ibintu bagiye bamukorera, abaganga barashoboye.
Hapo awali alikuwa hawezi kufanya kitu chochote kile, Hali yake ilikuwa mbaya kiasi kwamba wazazi wake walikuwa wakimsaidia kufanya kila kitu. Walikuwa wakimsaidia kusimama, kumkalisha na kumtembeza pia. Lakini sasa anaweza kuruka, kucheza na kufurahia na watoto wenzake. Kuna baadhi ya watu ambao walikuwa wakiamini kwamba mtoto huyu hana muda mrefu atapoteza maisha, na hiyo ni kutokana na afya yake kipindi hiko. Lakini sasa mambo yamebadilika. Mtoto huyu wa miaka 5 sasa yuko tayari kwenda shule, kusoma na kuendelea na maisha yake kama kawaida.
Ananias, imyaka ingahe?
Kwa sasa mtoto huyu anaweza kufanya shughuli mbalimbali kama kawaida, kama vile kufua nguo na mambo mengine mengi. Wazazi wake wanasema jambo hili limekuwa ni muujiza mkubwa sana kwenye maisha yao, maana walikuwa hawajui la kufanya na pia walikuwa wameshapoteza matumaini juu ya kijana wao. Lakini sasa wanamshukuru Mungu kwa kuwasaidia kupitia Afrimax.
Rwose turashima abagiraneza badufashije, turashima Imana kandi ikomeze ibaragire kandi izabahemba.
Japokuwa wana furaha kutokana na afya ya kijana wao, safari ya matibabu bado haijaisha, kwani Ananias anahitajika kwenda hospitali kwa mara nyingine, na mpaka hivi sasa bado kuna dawa ambazo anaendelea kutumia kila siku.
Umwana n'ubundi aracyafite ikibazo, ndetse n'ubu ejo ubu ndaye ndi busubire kwa muganga nanone, ubundi ubu mfite randevu
Na kwa mujibu wa mama yake, anasema kwamba bado uchunguzi wa afya yake unazidi kuendelea na siku zijazo anatakiwa akutane na daktari kwa ajili ya uchunguzi zaidi. Lakini kwa sasa wanashukuru kwa sababu hali ya kijana wao inazidi kuimarika kadri siku zinavyozidi kwenda, kwani kwa sasa sio sawa sawa na mwanzo.
kubera ko mu nda ye haracyarimo ibintu bivuga.
Mama yake anasema kwamba majira ya usiku anapokuwa amelala, tumbo lake huwa linanguruma sana, na ndio maana mpaka hivi leo bado Ananias anaendelea kutumia dawa kila siku. Moja ya sababu zilizofanya tumbo lake liendelee kuvimba na kujaa maji ni kwamba sehemu ya utumbo wake ilikuwa haifanyi kazi ipasavyo, na kadri utumbo ulivyokuwa unazidi kushindwa kufanya kazi yake vizuri, ndivyo tumbo lilivyozidi kuongezeka ukubwa. Watu wengine walikuwa wakimsema kwa kumuita mjamzito. Tatizo hili lilitibiwa kwa kufanyiwa upasuaji, na sasa tatizo la kuvimba kwa tumbo haliwezi kutokea tena. Mama huyu wa watoto watano sasa ana furaha kuliko awali, na anasema kwamba baada ya matibabu watu wengi walikuwa hawaamini kwamba Ananias ni yule mtoto aliyemuona mwaka jana, na hiyo yote ni kutokana na mabadiliko haya ya kushangaza. Watu kwa sasa hawamsemi vibaya na pia wanamchukulia kama watoto wengine.
Nitwa Ntunzwenimana Claver,
Baba yake pia anaishukuru sana Afrimax kwa kukutana nao na kurusha habari yao mitandaoni, na pia wanawashukuru watu wote walionyoosha mkono kuwasaidia.
umwana yitwa turashima
Wanasema Mungu ni wa ajabu na wanaimani mtoto wao atapona kabisa.
Afrimax TV, dufite icyizere ko aho ageze azakira.
Sasa tuna uhakika kwamba atapona kabisa, na tunawashukuru watu wote walioweza kufanikisha jambo hili na kutuunga mkono.
Ndanabona muri iyi minsi yo gutangira kw'abana, ejo nava kwa muganga
Matibabu bado yanaendelea na tunaamini kuwa atapata nafuu hivi karibuni.
nzajya ndeba uburyo ki mugeza ku ishuri.
Na pia maendeleo yake ya shule tunashukuru Mungu sio mabaya, ni mazuri. Baba ana matumaini kuwa mtoto wake atakuwa sawa muda sio mrefu, na ana uhakika atafanya vizuri shuleni, kwani afya yake inazidi kuimarika kila siku. Na pia kwa sasa Ananias anafurahia maisha kutokana na afya yake. Mtoto mwenyewe amesema kwa maneno yake kuwa anaendelea vizuri na anaishi maisha ya furaha. Tumeridhika na mabadiliko makubwa aliyopitia mtoto huyu. Tunathamini juhudi zenu kwa kuhakikisha jambo hili limewezekana. Asante kwa kuokoa maisha ya mtoto huyu. Tuna matumaini kwamba atapona kabisa hivi karibuni. Asante kwa kutazama. Hii ni Afrimax Swahili. Usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata video zetu.